Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Hofu ya vifo vya watu wengi nchini Tanzania yatanda baada ya feri kubiruka katika ziwa Victoria inayosadikiwa kuwa na abiria zaidi ya 400. Mbunge wa Uganda Bobi Wine akaribishwa kishujaa nyumbani huku vyombo vya usalama vikilazimisha kumsindikiza. Bunge la Kenya laidhinisha uamuzi wa kukata nusu ya kodi ya ongezeko la thamani VAT kwenye mafuta baada ya wananchi kulalamikia kiwango kuwa kikubwa.
Na katika habari za michezo leo, WADA yakirudisha chama cha kudhibiti dawa michezoni cha Urusi kazini. Ni baada ya kuwa kifungoni kwa miaka 3 kwa kashfa ya dawa michezoni.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Mamia ya watu wanahofiwa kufariki dunia baada ya boti waliokuwa wakisafiria kuzama katika ziwa Victoria nchini Tanzania. Boti hiyo inadhaniwa kuwa na abiria wapatao 500. Ilikuwa ikifanya kazi kati ya Bugorora na Ukara katika wilaya ya Ukerewe mkoa wa Mwanza. Taarifa ya serikali ya Tanzania imesema shughuli za uokoaji zinaendelea.
Meli hii ilipokuwa inatoka upande wa pili wa Busia, imefika hapa ikazama, lakini kilicholeteleza inasadikika kwamba ilikuwa imebeba watu wengi, inakadiriwa watu kama 400. Sasa wale watu 400 walipokuwa wanafika kugoa, wakati huyo nahodha anajaribu kupunguza ile spidi ya meli, tayari watu wakimbia kule upande wa pili kwamba wanataka kuwahi kwenda kushuka. Kwa hiyo msitu ukaegemea sehemu moja ya mbele na meli ikabinuka. Walipobinuka imezama, imegeuka kabisa kwamba kile kitako moja kwa moja.
Na sasa naungana na mwandishi mwenzangu kutoka jijini Dar es Salaam, Abubakar Famau. Abubakar, ni taarifa zipi ambazo mnapata mpaka sasa?
Na mpaka sasa hivi taarifa ambazo tumezipata ni kwamba watu 40 tayari wamethibitishwa kwamba wamepoteza maisha katika ajali hiyo ambayo imetokea leo majira ya mchana, na haya ni kwa mujibu wa mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella. Lakini vile vile kuna taarifa kwamba zaidi ya watu 100 wengine wameokolewa, na katika hao 32 wako katika hali mbaya na wamepelekwa katika hospitali mbalimbali kwa ajili ya kupata matibabu. Zoezi la uokoaji bado linaendelea, na vile vile taarifa ambazo tunazipata ni kwamba kuna vikosi vile vya wanamaji vipo kule kwa ajili ya kusaidia, lakini kuna baadhi ya watu ambao ni wataalamu katika masuala ya kuogelea na kuokoa ambao wamejitolea. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hali ni hiyo, na kumekuwa na wito kutoka kwa viongozi mbalimbali wa serikali wakitaka watu wawe watulivu katika kipindi hiki ambacho shughuli za uokoaji zinaendelea, na kusema kwamba baadaye zoezi litakapokamilika ripoti kamili itatolewa kuhusiana na kitu gani au ni kipi ambacho kimesababisha ajali hiyo kutokea.
Kwa hiyo Abu, mpaka sasa haijasemwa sababu za ajali hiyo, haijatolewa taarifa yoyote.
Bado rasmi kwa upande wa serikali au viongozi hawajasema ni sababu gani, lakini watu ambao tunazungumza nao wanasema kwamba chanzo kikubwa ambacho kilisababisha feri hiyo kuzama, kwanza kabisa ilikuwa imesheheni ama imejaza watu au abiria wengi sana. Kulikuwa na abiria takriban 400 ambao wanasemekana walikuwepo katika feri hiyo. Lakini pia ikumbukwe Zuhura, kwamba leo kule katika maeneo ya visiwani wanasema kulikuwako na soko na gulio. Bila shaka unafahamu gulio, na kunapokuwa na gulio watu wanafanya nini? Watu kutoka maeneo mbalimbali wanakwenda katika gulio Aidha kwa sababu za kununua au sababu za kuuza bidhaa. Kwa maana hiyo wengi ambao walikuwa wamenunua bidhaa zao pale zikiwemo labda simeti na vile vile vifaa vya ujenzi ambavyo ni vizito sana, walitumia usafiri huu na hivyo kusababisha uzito kuzidi. Lakini pia wanasema wengine kabla haijafika kutua ama kuweka nanga ile feri, watu tayari walikuwa washaanza kusogea kwa ajili ya kujiandaa kushuka. Sasa wanaposogea vile, uzito ukatoka upande mmoja ukaenda upande mwingine, ilikuwa ni takriban mita kama 200 kufika ufukweni pale. Basi hicho nacho pia ndio kilichosababisha feri hiyo kuzama.
Kwa kifupi Abu, tukizungumzia usalama wa usafiri wa majini, maanake hii si mara ya kwanza. Miaka kama 20 iliyopita MV Bukoba, janga kama hili lilitokea. Kuna imeimarishwa kwa namna yoyote usalama wa majini eneo hilo labda?
Vyombo vya usafiri katika eneo hilo kwa kiasi fulani naweza kusema vimeimarishwa. Mimi wiki mbili tatu au mwezi mmoja nilikuwepo mkoani Mwanza na nilitumia baadhi ya vyombo hivyo. Inaonekana ni vyombo ambavyo vimeimarika. Hata Rais Magufuli miezi kadhaa iliyopita alizindua chombo kipya kabisa cha usafiri, ilikuwa ni feri mpya kabisa. Kwa maana hiyo kuna kuimarika, lakini wakati huo huo kuna maeneo mengine yanaonekana kama yamesahaulika hivi, kwa sababu vyombo wanavyotumia inakuwa bado ni vya zamani, na vile vile hata vifaa vya kujiokoa panapotokea dharura kama ile inakuwa pengine havipo. Lakini vile vile changamoto nyingine ni kwamba je, inapotokea dharura kama hiyo, kama vifaa kama vile vipo, watu wanauelewa kiasi gani wa kujua kwamba vifaa hivi ndivyo ambavyo tunaweza kuvitumia kwa ajili ya kujiokoa? Hayo mambo hayo pengine hayapo. Na unapozungumzia abiria 400 katika feri moja, je, itakuwa na vifaa vya kukidhi abiria hao 400? Pengine uwezo wa hiyo feri pengine labda ni watu 200, bila shaka itakuwa na vifaa ambavyo vinakidhi abiria 200. Sasa wanapokuwa ziada, je, linapotokea tatizo kama hivyo watajiokoa vipi?
Shukran sana. Shukran sana. Huyo ni Abu Bakar Famau akiwa katika studio zetu za Dar es Salaam. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Taarifa kutoka jimbo la Marekani la Maryland zinaelezea kwamba kumekuwa na tukio la watu kupigwa risasi katika mji wa Aberdeen katika eneo la Baltimore. Maafisa wa polisi wa hapo wanaelezea tukio hilo limefanyika katika kituo kimoja cha kusambaza bidhaa na watu wengi wamekufa. Wakazi wameelezewa kuepuka kufika katika eneo hilo. Maelezo zaidi yanaendelea kujitokeza. Maafisa wa safari za ndege nchini India wameelezea kwamba ndege moja ililazimika leo Alhamis kurudi katika uwanja wa ndege baada ya wahudumu katika ndege kusahau kubofya swichi ya udhibiti wa hewa katika ndege. Wafanyakazi wa shirika la ndege la Jet Airways waliokuwa katika ndege hiyo kutoka Mumbai kuelekea Jaipur wote wamesimamishwa kazi huku tukio hilo likichunguzwa. Taarifa kutoka kaskazini mashariki mwa Nigeria zinaeleza kwamba watu wanaoshukiwa kutoka kundi la Boko Haram walifanya mauaji katika mashambulio mawili na kusababisha vifo vya watu 12 katika mji wa Borno jana usiku. Watu kadhaa walijeruhiwa na nyumba kuteketezwa. Mbunge wa upinzani nchini Uganda Bobi Wine amerejea nyumbani baada ya kukaa wiki mbili nchini Marekani kwa ajili ya matibabu. Polisi wamemkamata mara tu baada ya kuwasili kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Entebbe. Isaac Mumena anatuarifu zaidi kutoka Kampala.
Waganda walisubiri kwa hamu. Mjini Nairobi alipanda ndege yake. Msanii huyu ambaye kwa sasa anaonekana kama mpinzani mkubwa wa Rais Yoweri Museveni alipanda ndege huku akichechemea kurejea nyumbani, akiugulia maumivu aliyopata kwa kile anachodai ni kupigwa na wanajeshi.
Well, the government is evidently panicking because they've never seen so many people united and speaking with one voice.
Serikali kwa kweli inaogopa kwa sababu hawajawahi kuona watu wengi wakizungumza kwa sauti moja.
Katika mitaa ya Kampala na viunga vyake, baadhi ya wafuasi wa Bobi Wine wamepigwa. Mamlaka zimeonya Waganda kutoandaa mapokezi yoyote ya mwanasiasa huyo. Karibu watu 8 wamekamatwa walipojaribu kwenda uwanja wa ndege. Lakini nje ya nyumba ya msanii huyo, mashabiki wake wameshindwa kujizuia kusherekea.
Bobi Wine hatimaye amerejea nyumbani, na sio tu kama shujaa wa Uganda, bali pia kama nyota wa kimataifa. Lakini kazi ngumu inaanza sasa, kujaribu kubadili ushabiki huu kuwa nguvu ya kisiasa. Ilikuwa hali ya kuhisi ushindi na furaha pale washabiki wake walipoweza kumuona. Ndani ya nyumba yake hali ilikuwa tulivu kidogo. Bobi Wine anasema yuko tayari kwa safari ndefu inayomkabili.
I have come to continue exactly where I stopped.
Nimekuja kuendeleza kutoka pale nilipoacha.
I am going to fight on, and like I said, we must get our freedom or we shall die trying to get our freedom.
Nitaendelea kupigana na kama nilivyosema, lazima tupate uhuru wetu au tufe tukijaribu kupata uhuru.
Uchaguzi ujao ni miaka 3 kutoka sasa. Wengi wamejaribu na kushindwa kumng'oa Bwana Museveni katika miongo 3 iliyopita, na bado amedhamiria kuendelea kubaki. Swali ni je, Bobi Wine ataweza kubadili hali hiyo? Isaac Kamena, BBC, Kampala.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Mamia ya watu wanahofiwa wamekufa baada ya feri walimokuwemo kuzama katika ziwa Victoria nchini Tanzania. Feri hiyo ilisemekana ilikuwa imebeba zaidi ya abiria 500. Feri hiyo hufanya safari zake kati ya kisiwa cha Bugora na Ukara katika wilaya ya Ukerewe, jimbo la Mwanza. Baada ya kukaa wiki mbili nchini Marekani kwa ajili ya matibabu, mbunge wa upinzani nchini Uganda Bobi Wine amerejea nyumbani. Polisi walimkamata mara tu alipowasili kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Entebbe. Serikali ya Kenya imekabiliwa na mgomo wa kampuni za mafuta, ghadhabu miongoni mwa wasafiri wa magari na mashtaka mahakamani baada ya bei za mafuta na nauli za wasafiri kuongezeka sana, wakati asilimia 16 ya kodi ya mauzo kwa bidhaa zote za mafuta kutekelezwa tarehe mosi Septemba. Hapo awali, kamati ya fedha ya bunge ilikuwa imeunga mkono mpango wa Rais Kenyatta wa kupunguza kodi hiyo kufikia asilimia 8, ikileta matumaini kwa bunge lote lingeukubali mpango huo. Na kujadili sasa swala hilo kwa zaidi, naungana na mwandishi wetu mjini Nairobi Zawadi Mudibo kuzungumzia zaidi kuhusiana na kodi hilo la mauzo. Zawadi, karibu sana. Inaonekana hii kodi imeleta utata sana. Nini hasa alikuwa malalamiko? Tufafanulie kidogo.
Naam, umesema kweli, kodi yenyewe imeleta malalamiko hasa kutoka kwa umma na wabunge vile vile. Na kama unavyojua kufikia sasa ni kwamba kulikuwepo na kura bungeni baada ya Rais Kenyatta kurejesha mapendekezo bungeni na kusema kwamba kodi hiyo ya thamani, yani VAT, iondolewe kutoka asilimia 16 hadi asilimia 8, na wabunge wakaikataa. Lakini swala ambalo liliibuka hii leo ni kwamba kulikuwepo na hitaji chini ya katiba ya kwamba iwapo unataka kupigia kura kipengee cha sheria kama hiki kukibatilisha, basi lazima kuwepo na zaidi ya theluthi mbili ya wabunge ambao ni wabunge 233. Lakini waliokuwepo katika bunge hivi leo walikuwa ni wabunge 215 wakati ambapo waliweza kuhesabiwa. Na kabla tu ya kukupa nafasi tena ni kwamba walipoulizwa kwamba itakuwaje basi sheria hii sasa itatekelezwa, wakasema kwamba kuna mrengo unasema ya kwamba ni sharti upande wenye kumuunga Rais Kenyatta uweze kuwa na theluthi mbili na wala si upande ule mwingine, manake ni Rais Kenyatta anayehitaji mabadiliko katika sheria hii. Kwa hivyo kuna mkanganyo hapo na tutazidi kuangazia.
Kwa hiyo Zawadi, hebu na kweli kuna mkanganyo.
Naam.
Kwa hiyo imepunguzwa haijapunguzwa?
Kama ilivyo ni kwamba imepunguzwa, lakini tunatarajia kwamba huenda kukatokea wanaharakati ambao wataenda kotini ili kuweza kutaka koti kuweza kutathmini swala hilo, lakini kulingana na jinsi ambavyo spika wa bunge alivyoamua ni kwamba kodi hiyo sasa itatekelezwa kwa asilimia 8.
Na hiyo asilimia 8, baadhi wanasema bado ni kubwa mno, sio?
Naam.
Ndivyo, bado ni kubwa. Ukiangazia hali ya maisha nchini Kenya, viwango vya maisha vimeonekana kwa jumla kwa wengi vikiwa ni vya juu. Kuna kodi aina mbalimbali, na katika sheria hiyo ambayo iliweza kupendekezwa, kipengee cha kodi ya thamani ni mojawapo tu ya vipengee ambavyo viliweza kupendekezwa na Rais Kenyatta. Vipengee vingine ni kama vile kodi ya uagiziaji bidhaa kutoka nje ambayo imeweza kutiwa maradufu kutoka 10% hadi 20%. Kuna kodi ile ambayo inatozwa vifurushi vya maongezi ama ukipenda data bundles kwa wale wenye kupenda kusafu kwenye mtandao, pia imeweza kuongezwa hadi 20%. Kwa hivyo kuna vipengee vingi ambavyo vimeweza kuwaghadhabisha wabunge na umma kwa jumla.
Shukran sana. Ni Zawadi Mudibu huyo mwandishi wetu hasa wa masuala ya kiuchumi akiwa katika studio zetu za Nairobi. Viongozi wa Muungano wa Ulaya wamesisitiza tena kwamba Uingereza lazima itoe hakikisho juu ya usalama na udhibiti wa forodha kwenye mpaka wake na Ireland kabla kukubali mkataba wa kuondoka kwenye muungano huo. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amesema muungano huo una kanuni zilizo wazi kuhusu haiba ya soko la pamoja la bidhaa na huduma. Dina Gahamanyi anasimulia zaidi.
Kwa Theresa May hiki kimekuwa kibarua kigumu, ni jambo linalomsumbua. Amekuwa na kazi kubwa ya kujaribu kupata uungaji mkono kutoka kwa waziri mkuu wa Ireland juu ya mipango yake ya Brexit. Awali alikutana ana kwa ana na Leo Varadkar. Nyuma ya tabasamu hizi kuna tofauti ambazo zimechelewesha mchakato wa Brexit.
Tunachotaka kukiepuka ni vikwazo vipya vya usafirishaji wa bidhaa na biashara zinazofanywa na watu na wale wanaofanya biashara kote mpakani.
Walipokuwa wakiwasili kwenye mkutano leo asubuhi, kiongozi muwazi zaidi alitoa kauli yake katika maelezo rahisi kabisa.
Hapana, hakuna mafanikio. Kilichopo ni mzozo wa maelezo ya msimamo. Bado upo.
Jana usiku huenda kulikuwa na malumbano baada ya chakula cha jioni katika eneo maarufu la mikutano Salzburg lenye jukwaa za matamasha ya muziki. May aliwaambia viongozi wengine kwamba hatokubali mpango wowote mpya utakaoigawanya Uingereza katika maeneo mawili ya forodha. Waziri mkuu anajaribu kushawishi viongozi kukubali wazo lake. Mpango wa forodha unaihusu Uingereza yote. Hawajashawishi. May anasema anadhani pande zote zinapaswa kujitolea katika swala zima ili kufanikisha mpango mzima, na viongozi wa Muungano wa Ulaya wameafiki hili. Lakini hakuna ishara kwamba watafanya hilo katika mkutano huu na watabadili utendaji wao. Si kwa sasa.
The Irish border.
Suala la mpaka wa anga wa Ireland lilihusu zaidi mpaka wake. Lilijadiliwa mwezi Machi na kuidhinishwa na wajumbe wote 27.
Muungano wa Ulaya unaunga mkono Ireland ukisisitiza kwamba liwepo hakikisho la kuepuka kuwepo kwa mpaka wa ardhini, ukisema Uingereza bado hajatoa pendekezo lolote mbadala linalokubalika kisheria. Na kusaini makubaliano yote haya, Uingereza na Muungano wa Ulaya wamepanga tarehe nyingine mpya ya kikao maalum mwezi wa Novemba. Dina Gahamanyi, BBC.
Bingwa wa jumla wa ndondi uzani wa juu Anthony Joshua aka AJ kutetea ubingwa wake tena Jumamosi katika uwanja wa Wembley mjini London. Zawadi atakuwa hapa na majibu hayo pamoja na taarifa zingine za michezo. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na sasa moja kwa moja kwa taarifa za michezo na Zawadi Machibya. Karibu Zawadi.
Asante Zuhura. Chombo kinachodhibiti matumizi ya dawa zilizopigwa marufuku michezoni nchini Urusi kimerejeshwa kufanya kazi tena baada ya kusimamishwa kwa miaka mitatu. WADA, chombo kinachodhibiti matumizi ya dawa hizo ngazi ya kimataifa, kimeruhusu tena RUSADA kurejea kazini katika mkutano wake uliofanyika nchini Seychelles leo. Wachezaji wakubwa, vyombo vya udhibiti wa dawa hivyo na makamu wa rais wa WADA Linda Helleland walikuwa wamepinga uamuzi huo. Omar Mkambara anatupa taarifa zaidi.
Walivunja rekodi na kutawala katika kupata medali, na hivyo iliendelea kwa miaka mingi.
Kwa muda mrefu michuano ya kimataifa bila kujua imekuwa ikinyakuliwa na Warusi. Makocha na wachezaji wamekuwa wakicheza katika ushindani usio sawa, na washabiki wa michezo na wafadhili wamekuwa wakihadaiwa kwa udanganyifu.
Urusi ikasimamishwa kushiriki michezo ya kimataifa kwa miaka 3 na mamlaka ya kudhibiti dawa zilizopigwa marufuku michezoni WADA, chama kinachodhibiti dawa hizo ngazi ya kimataifa. Kashfa hii iligundulika mwaka 2015. Uamuzi wa WADA ulifuatia kashfa ya serikali ya Urusi kufadhili matumizi ya dawa zilizopigwa marufuku michezoni. Katika mkutano wake huko Seychelles leo, WADA imeruhusu chombo cha Urusi kurejea kazini. Kuirejesha Urusi michezoni, hilo linawakasirisha wachezaji na viongozi wa vyombo vinavyodhibiti dawa michezoni, kwani kuna walioamini uamuzi kama huo ungeifanya WADA idharauliwe. Urusi ilikataa kuruhusu chombo huru kuchunguza maabara hii inayotuhumiwa kuwa ni kitovu cha udanganyifu mjini Moscow. Pia ilishindwa kuyakubali matokeo ya ripoti ya tume iliyopewa kazi ya kuchunguza sakata hilo. Imekuwa ni kashfa kubwa kuwahi kutokea katika ulimwengu wa michezo na pia kwa wale waliopewa jukumu la kuifanya michezo iwe safi. Omari Mkambara, BBC.
Timu za Arsenal na Chelsea ziko uwanjani leo kushiriki michuano ya ligi ya Europa. Arsenal ambayo iko kundi E inacheza ugenini dhidi ya Vorskla Poltava ya Ukraine. Hata hivyo, meneja wa washika bunduki hao Unai Emery anasema kwa sasa kipaumbele chake ni kufanya vizuri katika ligi kuu ya England msimu huu. Bosi huyu wa Gunners amewahi kushinda kombe la Europa kati ya mwaka 2014 na 2016 alipokuwa na klabu ya Sevilla ya Uhispania. Mechi ya leo itakuwa ya kwanza yenye ushindani mkali kati ya Arsenal na Vorskla Poltava. Vorskla Poltava wanashiriki kwa mara ya pili ligi hii tangu mwaka 2009-2010. Mara ya kwanza walishinda pointi 2 katika mechi za ngazi ya makundi na ilishinda mabao 4 tu. Chelsea nayo iko uwanjani dhidi ya PAOK ya Ugiriki ikiwa kundi L, tayari inaongoza kwa bao 1. Mchezo wa leo ni kibarua cha kuonyesha ufundi wa meneja Maurizio Sarri baada ya Chelsea kutupwa nje ya 4 bora katika michuano hii msimu uliopita kwa mara ya kwanza tangu mwaka 2013. Timu hizi zinakutana kwa mara ya kwanza katika michuano ya UEFA, ingawa PAOK haijawahi kupoteza mechi dhidi ya timu ya England. Matokeo ya mechi zinazoendelea na baadhi ya michezo inayoendelea sasa unaweza kufuatia katika mtandao wetu. Kamati ya nidhamu ya UEFA itachunguza kadi nyekundu aliyopewa mshambuliaji wa Juventus wakati timu yake ilipocheza na Valencia, ni Ronaldo huyo. Kwa kadi hiyo nyekundu hatashiriki michezo ijayo dhidi ya Manchester United, mchezo ujao dhidi ya Manchester United mwezi ujao. Suala lake litajadiliwa na kamati ya UEFA Septemba 27. Hata hivyo, huenda UEFA isiongeze adhabu hiyo baada ya Ronaldo kuonekana kutokubaliana na maamuzi ya mwamuzi na kuondoka uwanjani. Ni kadi ya kwanza kwake katika michuano hii akiwa na klabu ya Juventus. Ronaldo alionekana akimvuta mlinzi wa Valencia Jeison Murillo. Bingwa wa jumla wa ndondi duniani uzani wa juu Anthony Joshua amesema hawezi kukondeshwa na wanaomkosoa na ametoa wito kwa umma na mashabiki kumuunga mkono kama mtu zaidi kuliko kumtazama kama mwanamasumbwi. Joshua mwenye umri wa miaka 28 anatetea ubingwa wake wa dunia wa IBF, WBO na WBA dhidi ya Mrusi Alexander Povetkin katika uwanja wa Wembley Jumamosi wiki hii. Lakini baadhi ya mashabiki na wachambuzi wamekuwa wakimkosoa. Mwenyewe anasema hawezi kumpendeza kila mtu. Tangu apate ubingwa dhidi ya Vladimir Klitschko uwanja wa Wembley Aprili mwaka jana, Joshua amefanikiwa kutetea mataji yake dhidi ya Carlos Takam mwezi Oktoba kabla ya kumshinda Joseph Parker wa New Zealand mwezi Machi na kuchukua taji lake la WBO. Naam, Zuhura, ni hayo tu katika habari za michezo.
Shukran sana kwa taarifa hizo zilizosheheni za michezo. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet. Hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video. Na habari kuu usiku huu, mamia ya watu wanahofiwa wamekufa baada ya feri walimokuwemo kuzama katika ziwa Victoria nchini Tanzania. Feri hiyo ilisemekana ilikuwa imebeba zaidi ya abiria 500. Feri hiyo hufanya safari zake kati ya kisiwa cha Bugora na Ukara katika wilaya ya Ukerewe, jimbo la Mwanza. Na basi kwa habari hizo hatuna cha ziada.
Mimi ni Zawadi Machibya, asante kwa nasi.
Na mimi ni Zuhura Yunus kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, mlale unono.